بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 21 mwezi wa Ramadhan mwaka wa 1442, katika silsila ya durus za Qasasul Anbiya tuendelea kumzungumzia Ibrahim alayhi salatu wassalam. Na katika kikao kilichopita tulimalizia kuzungumzia matukio mawili au visa viwili vilivyotokea wakati wa Ibrahim alayhi salam. Kisa cha Ibrahim kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala amuonyeshe namna ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala huhuisha wafu, na kisa cha pili ni baina yake na mtoto wake Ismail alayhi salatu wassalam. Na katika kisa ambacho kimefungamana baina ya Ibrahim na Ismail alayhi salatu wassalam ni suala zima la kujenga nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala ya Al-Kaaba. Tulitaja katika kikao kilichopita kisa cha Ibrahim kumzuru mtoto wake Ismail kwa mara ya kwanza, ya pili na ya tatu. Tukamalizia na tukataja kuwa alipokuja mara ya tatu ndio akakutana na mtoto wake Ismail amekaa chini ya mti karibu na kisima cha Zamzam. Alipomuona baba yake Ibrahim akasimama Ismail kama anavyosimama mtu anayempokea mgeni, wakakumbatiana. Ibrahim baada ya kutulia akamwambia mwanawe, ya Ismailu, inna Allaha amarani biamrin, hakika Allah subhanahu wa ta'ala ameniamrisha mimi amri. Qala fasna' ma amaraka rabbuk, hapo hapo akamjibu, basi fanya kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala amekuamrisha. Qala watu'inuni, na utanisaidia katika hiyo kazi ambayo Allah ameniamrisha kuifanya. Qala u'inuka, kwamba ndio nitakusaidia. Qala fa inna Allah amarani an abniya hahuna baitan, mwambia Allah subhanahu wa ta'ala ameniamrisha nijenge katika sehemu hii nyumba yake ambayo ndio Al-Kaaba iliyoko mpaka leo. Akamwonyesha ile sehemu ambayo ameamrishwa kujenga Al-Kaaba. فعند ذلك رفع القواعد من البيت, hapo wakaanza kuweka misingi ya nyumba hii ya Allah subhanahu wa ta'ala. فجعل إسماعيل يأتي بالحجارة وإبراهيم يبني, ikawa Ismail amletea baba yake mawe na baba yake ndiye anayejenga, amsaidia kumletea mawe na yeye wajenga. Hata idha irtafa'a albina, Ibn Abbas aeleza ile tukio, asema lile jengo liliponyanyuka juu, sababu kila likienda juu lahitaji mtu awe yuko juu ili aweze kuweka yale mawe.
Qala jaa bihadha alhajar, akaja na jiwe hili, akusudia lile jiwe ambalo lina athar ya miguu ya Ibrahim alayhi salatu wassalam, na ndio linajulikana kama maqam Ibrahim. Qala fawada'ahu lahu faqama alayhi wa huwa yabni, akamwekea baba yake lile jiwe chini, akawa amesimama juu yake huku akiweka yale mawe aendelea kujenga. Wa Ismail yunawiluhu alhajar, Ismail aendelea kumpa mawe ajenga. Yaqulani, wote wawili wasema Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim, e Mola wetu tutakabalie amali yetu hii tunaoifanya, hakika wewe ni mwingi wa kusikia na mjuzi wa kila kitu. Na hapa kuna mazingatio makubwa sana yataka tufahamu kuwa hao wawili ni mitume wa Allah alayhi salatu wassalam. Ibrahim ni mtume wa Allah na Ismail ni mtume wa Allah. Kwa hakuna mtu anashaka juu ya ikhlas waliokuwa nayo Ibrahim na Ismail, ni mitume wa Allah alayhi salatu wassalam. Kadhalika hii nyumba wanaoijenga waijenga kwa amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, yeye ndiye aliyewaamrisha kujenga. Kisha juu yake waogopea isije ikawa amali yao haitakubaliwa. Ndio maana wakaomba hii dua, Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Sasa ikiwa Ibrahim na Ismail wamuomba Allah subhanahu wa ta'ala sana awatakabalie amali yao hii njema walioifanya, na wao ni mitume wa Allah, wafanya kwa amri ya Allah, bila shaka sisi mimbabi aula mtu awe ataogopa isije amali yake akarejeshewa mwenyewe. Kwa hivyo ni afanye bidii na kumuomba sana Allah subhanahu wa ta'ala kwa kile anachofanya katika amal amtakabalie. Na hii ni sifa ya waumini ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amewasifu nayo, walladhina yu'tuna ma ataw wa qulubuhum wajilatun annahum ila rabbihim raji'un. Yani wamekusanya baina ya al-ihsan wal khawf, wafanya mema lakini juu yake wana hofu isije amali zao zikawa ni zenye kukataliwa, kwa sababu hakuna mtu anayeweza kutekeleza amri ya Allah kwa uhakika vile anavyotaka Allah subhanahu wa ta'ala, isipokuwa ndani ya amal kama ile kuna nini, lazima kuna upungufu. Na ndiyo maana katika sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa mfano baada ya swala mtu anapotoa salamu, jambo la kwanza fanya nini? Leta istighfar, sema astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Kwa nini aleta istighfar? Kwa nini alikuwa yafanya maasi? La, hafanyi maasi, amefanya amali njema ambayo Allah amemwamrisha, lakini lazima ile amali ndani yake kuna mapungufu. Aogopea asije yale mapungufu aliyokuwa nayo yakawa ni sababu ya Allah kutoikubali ibada kama ile. Kwa hivyo amuomba maghfira Allah subhanahu wa ta'ala kwa ule upungufu unaweza kupatikana katika ile ibada. Kadhalika ibada ya haji, Allah akatuamrisha wastaghfirullah, akatuelekeza katika kumuomba sana istighfar Allah subhanahu wa ta'ala, pamoja na kuwa ibada ya haji ni ibada, sio kuwa mtu afanya maasi, lakini ana hofu mja asije akakataliwa amali yake. Kadhalika katika sifa za watu wema, kanu qalilan min al-layli ma yahja'un wa bil ashari hum yastaghfirun. Tizama, wamekesha kufanya ibada, kisha inapokaribia alfajiri waomba maghfira kwa Allah subhanahu wa ta'ala.
Si kwa kuwa walikesha kufanya maasi, la, walikesha kufanya ibada. Masaa mingi wafanya ibada za usiku, kisha waomba maghfira kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na hii ni amal ambao wengi kati yetu sisi tumejisahau nayo kabla ya kuingia kwa alfajiri, hasa katika mwezi wa Ramadhani. Mara nyingi utapata alhamdulillah, katika mwezi wa Ramadhani mtu yuamka kwa ajili ya kula daku katika muda ule wa kuchelewa, yani takriban pengine labda alfajiri kuingia bado nusu saa ama robo saa, hii ashamaliza pale. Kile kinachompasa Muislamu afanye katika sunna ni kuwa akithirisha kuleta nini? Istighfar. Wa bil ashari hum yastaghfirun. Kwa Ibrahim alayhi salam na Ismail, huku wakijenga al-Kaaba, huku wakisema Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim, Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Wamuomba Allah subhanahu wa ta'ala awatakabalie ibada yao tukufu ya kujenga al-Kaaba walifanya, nyumba ambayo mpaka leo ajiri yake yaenda kwa hawa ambao ni wa kwanza kujenga nyumba tukufu kama hii. Kwa hiyo wakamuomba Allah subhanahu wa ta'ala awatakabalie. Na hapa naja swali, je, al-Kaaba ilikuwepo kabla ya Ibrahim alayhi salam? Ilikuwepo? Hili ni suala ambalo wanaovyuoni pia wamelizungumzia. Kuna kauli inayosema kuwa al-Kaaba ilikuwepo tangu zama za Adam alayhi salatu wassalam, na kuwa mitume au manabii kabla ya Ibrahim alayhi salam kanu yahujuna ila hadha albayt, walikuwa wakihiji katika hii nyumba. Lakini yote haya hakuna kilichothubutu au kutajwa katika Qur'an wala katika sunna sahihi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kulluha min riwayat Bani Israil, hizi zote ni katika Israiliyat, lakini ambayo imethubutu hamna dalili iliyothubutu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuamrisha kuhusu ahlul kitab, akasema la tusaddiqu ahlul kitab wala tukadhibuhu, msiwasadikishe wala msiwakadhibishe. Fanahnu la nusaddiqu wala nukadhib, ولكن ظاهر النصوص أن إبراهيم هو أول من بنى هذا البيت. ظاهر ya nusus ni kuwa Ibrahim ndiye mtu wa kwanza aliyejenga Al-Kaaba, yeye ndiye mtu wa kwanza. Na katika hizi nusus ni hapa alipomwambia mtoto wake, inna Allaha amarani an abniya hahuna baitan, Allah subhanahu wa ta'ala ameniamrisha mimi nijenge hapa nyumba yake, nijenge msikiti hapa. Na ndio maana ikaja katika sahih Bukhari wa Muslim anna Aba Dharr سأل النبي صلى الله عليه وسلم عن أول بيت وضع في الأرض. Nyumba ya kwanza, yani msikiti wa kwanza uliojengwa katika ardhi. Abu Dharr alimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, faqala huwa Makkah Baitullah alharam, akamwambia ni Makka, nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala ile haram ndio ya kwanza iliyojengwa. Qala wathani, Abu Dharr akauliza na nyumba ya pili inayofuata, yani msikiti wa pili. Qala Baitul Maqdis al-Masjid al-Aqsa, ndio nyumba ya pili iliyojengwa baada ya Al-Kaaba. Qala kam bainahuma, Abu Dharr akauliza kulikuwa na miaka mingapi baina ya kujengwa Masjid al-Aqsa na kujengwa Al-Kaaba? Nafikiri ingelikuwa ni wakati wa Adam kungetajwa miaka mingi hapa, sio? Sababu tufahamu kuwa aliyejenga Baitul Maqdis au Masjid al-Aqsa ni Yaqub alayhi salatu wassalam, Israili ndio alijenga Baitul Maqdis, ambaye ni mjukuu wa nani?
Wa Ibrahim alayhi salatu wassalam kupitia kwa Ishaq alayhi salatu wassalam. Qala Mtume sallallahu alayhi wasallam akamjibu 40 sana, baina ya al-Kaaba na Baitul Maqdis ni miaka 40 peke yake, ni miaka 40 peke yake kutoka kujengwa kwa al-Kaaba kisha kujengwa kwa Masjid al-Aqsa, baina yake ni miaka 40. Na ni jambo ambalo linajulikana, maalumun bilittifaq anna alladhi bana al-Masjid al-Aqsa huwa Yaqub salawatullahi wa salamu alayhi hafidu Ibrahim alayhi salatu wassalam. Kwa itifaqi ya wanaovyuoni kwa alijenga wa kwanza Masjid al-Aqsa ni Yaqub alayhi salatu wassalam, ambaye ni mjukuu wa Ibrahim alayhi salatu wassalam. Kwa hivyo hii ni katika hoja zenye kutilia nguvu sana kuwa wa kwanza aliyejenga al-Kaaba nani? Ni Ibrahim alayhi salatu wassalam. Kwa nyumba ya kwanza iliyojengwa katika ardhi, inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lalladhi bi Bakkah, al-Kaaba ndio nyumba ya kwanza. والظاهر والله أعلم أن أول من بناه هو إبراهيم صلوات الله وسلامه عليه. Na dhahir wallahu a'lam kuwa kwanza alijenga hii nyumba ni Ibrahim alayhi salatu wassalam. Tayeb, wako waliotaja hoja ambazo zaonekana kana kwamba ili jambo lilitokea kabla ya Ibrahim alayhi salam, lakini pia wakajibu wanaovyuoni kwa ziko adilla walizotumia ziko mbali sana. Wallahu ta'ala a'lam. Hii al-Kaaba, pengine labda kuna tukio ambalo laingiana katika kulitaja pamoja na kuwa halihusiani na Ibrahim alayhi salatu wassalam, ni kuwa ilikaa kipindi kirefu mpaka ikafikia katika wakati wa Makuraish na Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa bado ni kijana kabla ya kupewa utume. Ilikuja suyul, ni maji yale yanayotoka kwenye milima. Nafikiri sasa hivi wale watu ambao katika mitandao hutumiwa sehemu za Hadramaut na nyinginezo wameathirika sana na mvua kubwa ambayo yapiga sasa hivi. Kuna yale maji ambayo hupita kwa nguvu, inaitwa suyul zile, si Kiswahili muhitaji. Almuhimu ni maji huwa yapita baina ya majabali mawili kwa nguvu, yalisababisha Al-Kaaba kuharibika kiasi fulani. Wakati huo ikawa Makuraish wameshughulishwa na hili jambo kiasi cha kuwa wakafanya mkutano baina yao ili kushauriana, je, hii Al-Kaaba tuijenge upya, bimaana tuivunje kisha tuijenge, au tuitengeneze tu kama leo wanavyosema tuifanyie renovation, zile sehemu ambazo zimeharibika basi tutengeneze iwe hapo tu. Faqala ba'dhum nahdimuhu wa nabnihi min jadid, tuivunje kabisa tuijenge upya. Na wengi katika Makureshi wakasema la, bal nurammimuhu, tuifanyie renovation, tuitengeneze tengeneze. Kwa nini wasema hivyo? Dhalika annahum khafu idha hadamu albayt an yursila Allahu alayhim at-tayra al-ababil. Kuanzia tukio la ashabul fil la Abraha alipotaka kuivunja al-Kaaba, Allah akatuma wale ndege wakawa ni sababu ya kuangamiza wale watu. Ikawa wana hofu kubwa sana kuigusa al-Kaaba, kiasi cha kuwa hata kwa nia ya kuitengeneza pia waogopa. Kwa hivyo wengi wakasema la, isije tukavunja sisi ikawa ni sababu ya sisi kuadhibiwa. Wengine wakasema la, Abraha jaa liyahdimahu udwanan, Yule alikuja kwa ajili ya kuivunja kwa uadui, aivunje aiondoe ile nyumba. Wa nahnu nuridu an nabniyahu min jadid, lakini sisi nia zetu tulikuwa tunataka kuijenga upya. Kwa hivyo hatutaki kuiondoa, tunataka kuileta upya. Idhan an-niyatu ikhtalafat, nia hapa imetofautiana baina ya yule na sisi, na ni tofauti kubwa baina ya yule anayevunja al-Kaaba kwa kuidharau na yule ambaye aivunja lakini makusudio yake aijenge upya iwe na nguvu zaidi. Wale wengi wakasema wallahi la naf'al, hofu kubwa, wakiheshimu sana al-Kaaba. Sisi bwana hatuwezi, tuogopa adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahi yasikitisha, watu wa jahiliya wawe wataiheshimu sana hii nyumba. Itokee leo Waislamu waenda katika sehemu kama ile, kisha mtu afanye vituko katika sehemu kama ile, balaa, nasallallahu alaihi wasallam. Ile heshima ambayo alikuwa nao Abu Jahal na Abu Lahab, yeye hana katika nyumba tukufu kama ile, hajali. Wanza huku, kuna wengine huku msikitini kazi yao mtu akiweka viatu vibaya aiba msikitini, waiba. Yaani kuna watu waizi ajabu. Sudan imetokea mtu ataka kuiba saa ya msikiti, aona hafiki, anchukua misaafu bwana kaiweka kama ngazi misaafu, kisha apanda juu ya misaafu aibe. Aiba nini? Aiba saa. Pengine ile saa hata bei yake ni kitu duni thamani. Apanda juu ya misaafu aiba, atoka. Sasa kuna watu kama hawa pia huenda sehemu kama zile. Ushawahi kuibiwa viatu haramu na Al-Kaaba ile pale? Basi watu ibiwa ndani ya haram, mtu yaiba viatu, mwenzake ameweka viatu pale aiba. Heshima iko wapi kwa baadhi ya watu katika sehemu tukufu kama zile? Bali wengine maskini utufu, atufu amebeba kipochi chake, ndio pengine kina pesa zake zote ambazo atazitumia pale. Mtu watufu na kijembe, kazi yake akiangalia watu kama hawa akata kijembe avuta, na ile zahma mtu haisi, atoka shamwibia. Wakati kile kinachopotea tu Mtume salama amekataza kukiokota, isipokuwa kwa yule muarrif anayetafuta yule aliyepoteza nani. Waweza wewe? Hamjui kuwa Mtume sallam alitaja katika watu aliowaona ndani ya moto wa Jahannam yule bwana aliyekuwa na mpembo wakati wa jahiliya. Kazi yake yeye aweka mpembo wake hivi juu, mtu akipita na mzigo wake kitwani washika, asipogundua kama kitu chake kimeshikwa kule juu, amwangalia akivuta yuaiba. Mtume sallam asema raaituhu fi nar, nimemuona ndani ya moto wa Jahannam huyu bwana anayevuta vuta. Wallahu almusta'an. Ya ukiyazungumzia wewe utashangaa, uweze kushindwa. Ukisoma kama hivyo watu wa jahiliya walivyokuwa wakiheshimu hii nyumba, kisha watoke Waislamu leo ambao mtu ameneemeshwa na neema ya kuwa Muislamu, nyumba tukufu kama hii, awe atakwenda kisha asiipe heshima yake, ile heshima ile asiipe, wakati kuna mamilioni ya watu watamani lau kama wataenda sehemu kama ile waione hii nyumba tukufu, waweze kufanya ibada katika sehemu kama ile. Ye huenda kule akaenda akafanya vituko. Tayeb. Kwa hiyo wengi katika Makuraishi wakaogopa. Quraish wenyewe waliogopa kuivunja Al-Kaaba. Mpaka mmoja wao akasema, araaitum law kana baitan li ahadikum, hebu niwaulize muonaje ingelikuwa ni nyumba ya mmoja wenu, ayarda an yurammimahu au yahdimahu wa yabnihi min jadid, ingelikuwa hii ni nyumba yako wewe, utaifanyia renovation ama utaijenga upya kama hii yako? Na sisi pia tuuliza maswali wale wenye kuchafua vyoo hapa msikitini, ingelikuwa hichi choo chako cha nyumbani, hasa wale wenye self wale ndani ya chumba chako, utachafua pale uache chumba chako kinuke ama utakusafisha? Utapaacha pasafi? Basi nyumba ya Allah au la zaidi uache safi. Fi buyutin adhina Allahu an turfa'a wa yudhkara fiha ismuhu.
Hizi nyumba zatakana ziwekwe safi, haswa katika mwezi wa Ramadhani. Washangaa kuna baadhi ya watu, mtu afuturu msikitini achafua, afuta kwenye mabusati, hajali uchafu. Kwako wafanye hivyo? Kwake yeye hafanyi hivyo, lakini kwenye nyumba ya Allah yuko tayari aiwache nyumba ya Allah chafu wala ajali. Au pengine aweza kuona na ana uwezo kusafisha, kuchukua ule uchafu akauondoa, kinasi ni nyumba ya Allah tu, si chochote, kwa ikawachwa chafu. Ndio twashangaa sisi waweza kupata msikitini, subhanallah. Yani mtu aingia ndani ya choo cha msikiti kwa mfano, wallahi vile vituko ambavyo tuviona sisi hata ina haja ya kuvita, ni aibu, ni aibu, wacha tu. Sijui kuna wengine zile flash ubembea nazo, maanake waje kukuta ile, yani mtu antoka ukiingia ile kambaa iko chini, alafu ile ule kama mpira ule wa flash ule uko juu, angalia juu, sijui elekea wapi huko, inkuwaje mpaka mpira ukawageuka juu, ama ulikuwa wenuka nao hivi? Mbona kuna watu wana vituko bana. Mimi sizungumzi misikiti ya mbali, kuna mengine na maajabu zaidi. Kuna wengine mtu yaweza kubwaga pale mzigo wake, kisha hata afikiri kupiga flash wala kumwaga maji, atoka tu. Wallahi alazim, na ukaja pale na ndoo yako wamwaga kitu akiendi, wamwaga kitu, maana yake nikiacha muda mrefu yataka chisel ili uichonge chonge ndio iende. Watu wengine wana vituko sana. Hii balaa gani? Misikiti watu wafanye uchafu kama huu. Almuhimu, ingelikuwa nyumba yako ungefanya hivyo? Usingefanya hivyo. Katika nyumba yako huwezi kukubali jambo kama hili. Na huwa ametoa maneno mazuri sana, sema ingelikuwa yako hii, utaifanyia renovation ama utaivunja ujenge upya? Bila shaka utaivunja uijenge upya, kwa sababu waiona hali yake si nzuri. Akasema baitullahi aula, basi nyumba ya Allah ni aula zaidi. Kwa chochote unachokifanya nyumbani kule, maadamu hakikhalifu sheria kufanywa msikitini, basi nyumba ya Allah ni aula. Kama ni usafi ni aula zaidi. Lakini haimaanishi kuwa kama chumba chako umekipamba pamba na maua na nini uje hapo tupambie. Hapo utakuwa khalifu sheria. Sababu misikiti Mtume salama amekataza kutokana na zakhrafatul masajid, sababu kishaipamba misikiti na maua maua na nini na vitu, itakuwa sasa hakuna kuswali tena. Yule anayeswali Allahu Akbar afikiria bedroom yake ama sitting room yake. Msikiti utakana ukae simple tu, mtu akija kuswali akili yake iko kwenye swala, si afikiria kwingine. Almuhim, aliyezungumza maneno haya ni Al-Walid ibn al-Mughira, baba yake Khalid ibn al-Walid, pamoja na kuwa huyu alikufa katika shirki. Faqtana'u bi ra'yihi, jamaa wakakinai kwa rai yake sawa. Waqalu na'am nahdim walakin ibda anta, sawa sisi tutaivunja nyumba, lakini wewe ndio utaanza. Si wewe ndio kuja na fikra hiyo, wewe utaanza, wewe ndio utaanza kuivunja. Hata idha waqa'a shay'un yaqa'u alayka, ikiwa kutatokea kitu kikupate wewe. Talama anta sahibu alfikra, wewe ndio ulikuja na fikra hii, anza wewe. Na ili tukio ameeleza al-Imam Kathir rahimahullah ta'ala katika tafsiri yake kwa kirefu. Qala na'am, fajaa wa ma'ahu al-fa's waqtaraba min al-bayt wa arada an yadriba, kaja mpaka pale kwenye al-Kaaba ataka kuipiga al-Kaaba. Qala Allahumma lan tur'a. Na maneno ni ya kuonyesha kuwa kweli walikuwa makafiri na washirikina. Eti asema ya Allah, usiogope, usiogope, siivunji na nataka kuangusha tu alafu nijenge. Na huu ni ukosefu wa adabu mkubwa. Wewe kumuogopesha Allah subhanahu wa ta'ala, Allamul ghuyub subhanahu wa ta'ala. Almuhimu akasema maneno haya ni maneno ya kufru, lakini ndivyo alivyosema Al-Walid ibn Mughira. Kwa hivyo akaanza kuivunja, akaanza kuivunja. Na siku zote yani mtu akiwa jahili huzungumza maneno kama haya, na mtu anayemtambua Allah hawezi kuzungumza maneno kama haya. Inma yakhsha Allah min ibadihi alulama. Kwa nini? Liannahum ya'rifuna Allah. Ama hao wengine ma qadaru Allah haqa qadrihi.
Akapiga kwa shoka lake mara ya kwanza, kisha akaangalia, hakufanyika kitu. Faqala hdimu fa inni lam usab, vunjeni, mbona mimi sijapatikana kitu? Hakuna kitu kitatupata, anzeni bwana, vunjeni, mimi nishaanza, hatuendeleeni. Faqalu la la, jamaa akamwambia la, hatta tanama al-laila wa tusbiha min al-ghad, mwanzo leo lala salama, tukuangalia mpaka kesho asubuhi. Ukiamka salama kesho sisi tutaanza kuvunja, lakini wewe leo nenda kalale, sisi tukutizama tu, tukikuona saliman sahihan baada dhalika nahdi, tukikuona uko salama mzima, una afya yako, kesho sisi tutakuja kuvunja. Falamma jaa alghad wa idha birrajul kama huwa lam yusab biadha, siku ya pili ukija mpata mtu mzima hana chochote. Faqalu idhan nahdim, ile experiment imefaulu, kwa hivyo sasa tutavunja. Ilikuwa tumwangalia huwa atafanyika nini, hajafanyika kitu, tuendelee. Almuhim, ile misingi ya Al-Kaaba ilikuwepo pale pale. Kwa hiyo wakavunja lile jumba, misingi ya Al-Kaaba yajulikana, Al-Kaaba iko hapa paka hapa vile vile. Kwa hivyo wakajenga upya juu ya misingi aliyoiweka nani? Ibrahim alayhi salatu wassalam. Tayib, lakini wakakubaliana na jambo moja, ya kwamba wasiingize katika kuijenga Al-Kaaba isipokuwa mali ya halali peke yake. Wamekubaliana kuwa ni mali ya halali, la yadkhulu fihi mahru baghi wala malu riba wala malu qimar wala mal masruq. Wakakubaliana wasiingize pale ndani mali ambayo imepatikana na mwanamke kwa kujiuza. Kadhalika riba haingii hapa. Subhanallah, Makuraish walikuwa wajua riba makosa huko jahilia, riba hapa isiingie hapa kwenye nyumba hii. Kadhalika kamari, mtu amecheza kamari amemshinda mwenzake kwenye makamari haya, hakuna kuingiza senti zako hapa. Wala mali yoyote ambayo mtu ameiba, kama uliiba ukadhulumu, usiiweke hapa. Hapa ni mali ya halali tu. Fahum yaarifuna almal alhalal min alharam, walikuwa wajua halal na haram. Fabanau albayta walam yukmiluhu, wakaijenga alkaaba hakuikamilisha kwa sababu mali yao nyingi ilikuwa ni ya haramu, ikawa mali ya halali ni chache. Kwa hiyo walivyoshindwa kuikamilisha, ndio wakaweka kile kikuta kinachoitwa al-Hijr. Ukiona leo al-Kaaba iko square, si ndio? Halafu pale mbele kuna kama kikuta hivi kimezunguka hivi kidogo kama hapa circle, sio? Ukiona kile awamu waita Hijr Ismail, lakini si Hijr Ismail, ni Hijr tu, kwa sababu usema Hijr Ismail vipi na wakati wa Ismail ilikuwa nyumba yote. Almuhim, ile Makureish waliiweka kuonyesha kuwa Al-Kaaba mwisho wake ni hapa, sababu walishindwa kuijenga kamili kwa kukosa mali ya halali, kwa wakaiweka ile ikawa ni alama. Na kuna mmoja anamuuliza, wajua maana yake kile kikuta kidogo kile kiko mbele pale? Anasema si pale ndio ilikuwa maskani ya kina Abu Jahal wakikaa pale zamani. Wallahi alazim, tima Quraysh walikuwa wakikaa pale Al-Kaaba mbele yao hivi, kisha wao wakaa kwenye kile kikuta kile. Kile kikuta maana yake hapa ndio mwisho wa Al-Kaaba, na kikawachwa vile vile mpaka leo. Ukiangalia picha ya Al-Kaaba utaona kile kikuta kidogo pale, sababu walishindwa kuijenga yote kamili ya Al-Kaaba kwa kuwa mali yao ilikuwa nyingi ni ya haramu. Na ndio maana ukitufu katika Al-Kaaba, ukipita katikati ya Al-Kaaba na kile kikuta, maana yake wewe hujafanya nini? Hujafanya mzunguko kamili. Lazima uzunguke nje ya kile kikuta. Na yeyote anayeswali kwa mfano ndani ya kile kikuta, yani baina ya kile kikuta na Al-Kaaba, kama ameswali ndani ya Al-Kaaba. Na swala ndani ya Al-Kaaba jaiz, haina matatizo yote, hata juu yake pia haina matatizo yote.
Kuna wengine hutuma klipu, ona hao mawahabi wampanda juu ya Al-Kaaba. Ndio nini? Haina matatizo yote nampanda juu ya Al-Kaaba, ataweza kuswali pale juu. Yuko juu ya Al-Kaaba. Haifai bwana, nyinyi makhurafi mtaleta tabu nyinyi. Kwani kuna nini akipanda juu ya Al-Kaaba pale answali, ama mtu ampanda pale yuangalia, kuna nini? Hakuna chochote. Basi mtaharamisha pia kupanda juu ya misikiti. Itabidi sasa misikiti pia juu yake hakuna kupanda. Ni mambo ya khurafati, hayana msingi wowote. Almuhim, masiku yakapita. Maarufu kuwa wakati wa kuweka Hajar al-Aswad ni Mtume sallam ndiye aliyekuwa hakam baina yao, kwa sababu kila kabila alikuwa wao ndio watakuweka Hajar al-Aswad. Kisha wakakubaliana atakayepita katika mlango ule wa kwanza ndiye atafanya nini, atahukumu baina yetu. Akapita wa kwanza Mtume sallallahu alaihi wasallam, faqalu radina bil amin. Maarufu katika tarikh, Mtume sallam akaweka kitambara, kisha akasema kila kabila washike, itakuwa kila kabila wamebeba. Ilipofika pale akaichukua yeye kwa mkono wake akaiweka, na hii ni kabla ya kupewa utume Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Almuhim, miaka ikapita na masiku mpaka ikaja fathu Makka. Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wakaichukua Makka. Kuna mengi ambayo yako humu ndani, lakini insha Allah taala katika kikao kitakachokuja biidhnillah taala tutazungumzia hadithu dhaifi Ibrahim al-Mukramin, kama alivyoeleza Allah subhanahu wa ta'ala, hal ataka hadithu dhaifi Ibrahim al-Mukramin. Kesho insha Allah tutazungumzia wale wageni waliokuja kumtembelea Ibrahim alayhi salatu wassalam katika malaika biidhnillah. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.